Ndiyo, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Tutakwenda kutazama kidogo mchezo wa Yanga dhidi ya El Merreikh kutoka pale Sudani. Mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Tuko na Ramadhani Mbwaduke bwana, yeye ndio atatupa mawili matatu kuelekea kwenye huo mchezo.
Yeah.
Karibu sana Data Sports, Ramadhani Mbwaduke.
Asante sana bwana Sisco. Yeah.
Ndio, habari za utokako mzee?
Nitokako ni kwema, nami pia niko vizuri na nilioacha pia wote wazima.
Ndio. Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeah.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, kuelekea kwenye mchezo wa marudiano kati ya Yanga na El Merreikh kutoka pale Sudani.
Yeah.
Kocha wa El Merreikh Osama Nabi amezungumza mengi sana kuelekea kwenye huo mchezo.
Yeah.
Yanga ni timu kubwa barani Afrika, kila timu inayocheza na Yanga wanaiogopa kwa ubora ambao Yanga wameutengeneza kwa siku za hivi karibuni.
Yeah.
Yanga bwana wametufunga mchezo wa kwanza, sisi hatuna cha kupoteza, tukienda tutafunguka ili na sisi tupate matokeo yanayowezekana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia ameongeza kwa kusema tukipata goli moja tu kwenye huo mchezo Dar es Salaam, mafi shughuli ya Yanga itakuwa imeishia hapo.
Ndio. Shughuli imeisha. Eh.
Bana, mimi naacha maneno mengi yanayozungumzwa na Nabi, nataka nichukue mmoja tu kocha huyo Osama Nabi aliyozungumza.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka tuangalie huu msemo wake unasema Yanga ni timu kubwa sana barani Afrika, kila timu wanaiogopa Yanga. Mzee wa data bwana, hii kauli imekaaje?
Yeah.
Au Yanga waanze kuchekelea waone kwamba shughuli imeisha, maana wenyewe El Merreikh washaanza kutuhofia sisi wananchi.
Bwana Sisco. Hapo kwanza, kitu cha kwanza kabisa kusema wazi kabisa kwa kauli yake hii ina tafsiri nyingi, lakini kwa haraka haraka naweza kuziona kama tatu hivi ambazo zote zinapaswa kuchukuliwa kwa umakini na Yanga, benchi la ufundi, mashabiki, uongozi na kila mmoja anayehusikana na Yanga, kwa maana Watanzania kwa ujumla.
Ndio, ndio, ndio,
La kwanza ni mind games tunaita. Ni vita au ni mchezo wa kughilibiana ghilba za kiakili tu, kwa sababu akiamini kwa kusema hivyo pengine itatokea benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki, watu wote watajiachia, watajiona kana kwamba mechi imeshaisha, kwa sababu wao ni wakubwa, sio wamewajaza, wamewasifia, sio kuwatoa kwenye reli za kisaikolojia, kuwapunguzia vile walivyojipanga kwa ajili ya mechi hiyo itakayochezwa Jumamosi Chamazi, kwa sababu wanaona kwamba wamesifiwa na wakiona kwamba kwa sababu wanaongoza kwa mabao 2-0, walioshinda wakiwa ugenini kwenye uwanja wa Pele kule Rwanda ambako El Merreikh ni nyumbani kwao, kwa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, manake Yanga ni kana kwamba ameshatanguliza mguu mmoja bwana Sisi kwa kuingia hatua ya makundi, kwa sababu suluhu wanafuzu Yanga hatua ya makundi.
ndio, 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 ndio,
1-1 Yanga wanafuzu. Yanga ushindi wote wanafuzu. Yanga wakipata kipigo chochote kisichokuwa na tofauti ya mabao zaidi ya moja, Yanga wanafuzu.
ndio,
Yaani wakifungwa Yanga 2-1, 3-2, 4-3, Yanga wanafuzu.
ndio,
Sasa kuwaambia hivyo kwamba wao ni wakubwa, kila timu inayogopa, ukichukua kiwepesi wepesi unaweza ukajikuta unaanza kujiachia kwamba jamaa si wanakuja, si wanatuogopa.
yes,
Kwa hiyo ni mbinu ya kisaikolojia, wakati mwingine tunaweza kuchukulia hivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni ukweli kwamba anaposema kwamba hao ni wakubwa na nini, maana yake anataka kujihami tu na kuwapunguzia pressure wachezaji wake, kwa maana kwamba anapoenda kucheza nayo pia ni vita, ni saikolojia vile vile kwamba msio na wasiwasi, hata likitokea la kutokea, mabwana ni wakubwa, ni saikolojia hiyo.
ndio,
La tatu ambalo linaambatana na hili hili ni ukweli kwamba hata akiwa ni ghilba ya kisaikolojia kama anavyosema, hata ikiwa vipi, ni kweli hivi karibuni kauli yake aliyoisema ukilinganisha Yanga na El Merreikh, kweli Yanga kubwa, Yanga inafanya vizuri.
ndio, ndio,
Kwa sababu gani bwana Sisco? Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, hapa tunapozungumza Yanga ni miongoni mwa klabu 20 bora barani Afrika.
ndio,
El Merreikh hii ya mwalimu Osama Nabi, Mohamed Mahmud El Malghawi haimo katika top 20.
Nabi, ndio,
Kwa hiyo ni dhahiri Yanga ni wakubwa kuliko El Merreikh.
ndio, okay, ndio,
Hajakosea, yuko sahihi. Lakini pia ukitazama rasilimali wachezaji pale uwanjani mmoja mmoja, unajikuta Yanga kwa usajili waliofanya hivi karibuni na wachezaji walio nao, Yanga wana wachezaji wenye kiwango kikubwa zaidi kwa mmoja mmoja kuliko El Merreikh.
ndio,
Hilo liko wazi, sio?
ndio, yes,
Lakini kwa kukumbushia tu ni kwamba hiyo El Merreikh sio ndogo kihivyo. El Merreikh kwenye umri imeanzishwa mwaka 1908, yani mwaka mmoja tu baada ya vita ya Majimaji. Yanga imeanzishwa mwaka 1935.
ndio,
Kwa umri El Merreikh umri mkubwa. Yanga msimu huu Baada ya mechi ya Chamazi hiyo Jumamosi, ikifuzu hatua ya makundi, itakuwa imefanya hivyo mara ya kwanza baada ya kupita miaka takriban 25. Mara ya mwisho Yanga kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa ilikuwa mwaka 1998, ikiwa ni mwaka mmoja tu baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuanzisha utaratibu wa ligi ya mabingwa kuwa na makundi. Yanga wakawa miongoni mwa timu za mwanzo mwanzo.
Yes.
Baada ya hapo haijafuzu tena mpaka hapa tunapozungumza.
Ndio.
El Merreikh hatua ya makundi ligi ya mabingwa wameshiriki mara kwa mara. Msimu uliomalizika tu walitoka kushiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Walikuwa katika kundi lao wapo na CR Belouizdad, walikuwa na Esperance de Tunis, walikuwa na Zamalek. Of course walimaliza mkiani.
Ndio.
Msimu kabla ya msimu huu uliomalizika walikuwepo tena hatua ya makundi.
Ndio.
Kwa hiyo wao mara kwa wazoefu.
Wazoefu bwana.
Kwa hiyo nayo hii kama maana nyingine ni kana kwamba ndio yale yale ya kisaikolojia. Hao bwana wenzetu nini nini, wakati wao wanashiriki hatua ya makundi mara kwa mara. Lakini tunarudi tena kauli yake kwamba ni kweli, kwa sababu Yanga msimu uliopita wamefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Wao kwenye michuano hiyo mara ya mwisho kushiriki fainali kombe la shirikisho ilikuwa mwaka 2007. Hesabu miaka 2007 mpaka 2022 23 ndipo yani katika miaka yote hii El Merreikh hawajawahi kuingia kwenye fainali ya kombe la shirikisho yes, kwa sababu 2007 2017 miaka 10, sio?
Ndio. Ndio. Miaka kama 16 hivi. Ndio.
Halafu baada ya hapo kuna mitatu 13, hii 2020 almost mwaka wa 16 kama unavyosema, hawajaigusa fainali ya kombe la shirikisho. Yanga ametoka kushiriki yote 9 10 zaidi.
Okay.
Ni ukweli kwamba hapa tunazungumza bwana Sisco, katika mechi za ugenini kwenye michuano ya CAF ya klabu kuanzia hatua ya makundi, kwa klabu zilizoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa klabu zilizoshiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, maana yake ni klabu ngapi hizo?
Ndio. Ndio.
32.
Ndio.
Sasa ukiziangalia timu 4 zilizoshiriki nusu fainali ligi ya mabingwa na timu 4 za nusu fainali kombe la shirikisho, maana nazungumzia timu 8 zile zilizoperform vizuri zaidi mpaka kufika nusu fainali.
Fika nusu finali, yes.
Nimeachana na robo na makundi kwa sababu kule tunaweza tusipate uwiano sawa, kwa sababu timu kuanzia hatua ya makundi mpaka robo fainali inakuwa imecheza mechi 8. Timu hatua ya makundi mpaka nusu fainali mechi 10, mpaka fainali mechi 12.
Ndio.
Ukiziangalia mechi timu zilizocheza mechi 10 10, yani kwa maana kwamba 6 za hatua makundi, 2 za robo fainali, 2 za nusu fainali, maana nyumbani na ugenini, 2 za fainali. Mechi unakuta hapa ni timu 8, yani 4 nusu fainali ligi ya mabingwa, 4 nusu fainali kombe la shirikisho. Timu zote 8 hakuna hata moja inayoizidi Yanga kwa kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hii ya CAF ya klabu ikiwa ugenini.
Ndio. Okay.
Yani kuonyesha Yanga ni kali kiasi gani. Ninaposema ligi ya mabingwa namaanisha zilizofuzu nusu fainali msimu uliomalizika ni mabingwa Al Ahly, wana fainali Wydad, lakini pia kulikuwa na Mamelodi na ya Afrika Kusini na Esperance de Tunis.
Ndio. Ndio.
Hizi ndio zilifuzu hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa msimu ulioisha. Kwenye kombe la shirikisho zilizofika nusu fainali ni Yanga, tuseme USM Alger mabingwa, Yanga wana fainali, lakini nusu fainali kwa Marumo Gallants pamoja na ASEC Mimosas.
Ndio.
Timu ngapi hizo jumla? 8.
8.
Hizi 8 ukizitazama mechi zao za ugenini, alafu kaziweka kwenye asilimia ili upate mlinganisho. Manake nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia timu zilizofika fainali, mechi za ugenini inakuwa zimecheza ngapi? 6. Kwa sababu hatua ya makundi kuna mechi 3 za ugenini, maana mechi 6, 3 za nyumbani, 3 za ugenini.
Ndio.
Robo fainali kuna mechi 1 ugenini.
Ndio.
Na dili na mechi za ugenini ugenini.
Ugenini, ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa timu iliyofika fainali kwa maana ya Yanga USM Alger, Al Ahly ya Misri na Wydad Casablanca ya Morocco, zote hizi zimecheza mechi 6 6 za ugenini.
Na Wydad. Ndio.
Halafu zile zilizofika nusu fainali ambazo ni Esperance de Tunis, Mamelodi, Marumo Gallants, ASEC Mimosas zimecheza mechi 5-5 za ugenini.
5-5. Yes.
Sasa ukiangalia matokeo yao ukayabadilisha kuwa katika asilimia ili upate mlinganisho, kwa sababu huwezi ukalinganisha timu iliyocheza mechi 5 ugenini ukalinganisha na timu iliyocheza mechi 6 kwa kuangalia matokeo halisi bila kubadilisha kuwa asilimia ili ulinganishe.
Ndio.
Sisi tunaelewana vizuri?
Yes.
Sasa ukizilinganisha hivi, Yanga ndio timu yenye matokeo bora ya ugenini ili katika michuano ya CAF ya klabu, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho msimu uliomalizika.
Ndio.
Kwa vipi bwana Sisco?
Yes.
Yanga ikiwa ugenini ilishinda mechi 4, ilitoa sare mechi 1, ilifungwa mechi 1.
Ndio. Ndio.
Kwa kukumbushia, kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, katika mechi 6 za ugenini ilifungwa 2-2 na US Monastir.
Ndio. Ndio.
Ikatoa sare 1-1 na Real Bamako ya Mali.
Ndio, yeah.
Ikaifunga TP Mazembe, ikaifunga Rivers United, ikaifunga Marumo Gallants, ikaifunga USM Alger katika fainali ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hapa. Kwa hiyo ina maana katika mechi sita tunatarajia 3 mara 6 ni pointi 18. Yanga imepata pointi 13 ugenini. 13 katika 18 ukiweka kwenye asilimia inakuwa asilimia 72.222, around asilimia 72.
72, yes.
Hiyo ndio Yanga.
Ndio.
Inayofuatia katika zile timu nane zote nilizozitaja ni Mamelodi Sundowns.
Okay.
Yenyewe iliishia nusu fainali. Kufika nusu fainali yenyewe ilishinda mechi mbili ugenini katika mechi tano walizocheza ugenini.
Yes. Ndio.
Maana nusu fainali tumeshafafanua ni mechi tano.
Mechi tano, yes.
Wameshinda mbili, sare tatu. Maana ni pointi ngapi? Kushinda mbili ni pointi 6, sare tatu ni pointi 3, pointi 9.
Point 6. 9.
Ilipaswa ipate pointi ngapi katika mechi tano? 15.
15.
9 ya 15 ukizidisha mara 100 ni asilimia 60.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya Yanga asilimia 72, inayofuatia ni Mamelodi asilimia 60.
Ndio.
Inayofuatia ilikuwa Al Ahly ya Misri. Yenyewe mechi za ugenini, mechi sita, maana yenyewe ilifika fainali, ilipata pointi 8 bwana Sisco.
Okay, ndio.
Pointi 8 kati ya pointi 18, kwa sababu 6 mara 3 ni pointi 18.
Ndio.
8 chini ukiweka 18 ukizidisha mara 100 utapata hapo asilimia 44. Pointi 4 4 4 around asilimia 44. Hata hivyo nilisema ya tatu, sio ya tatu. Kwa kupata performance hiyo ya ugenini ni ya nne.
Ndio.
Sababu za tatu ni ASEC Mimosas na Esperance de Tunis, zenyewe zilipata pointi 77 ugenini katika mechi tano kufikia nusu fainali.
Okay.
Manake ni 7 katika 15, ukizidisha mara 100 unapata asilimia 46.6666 to infinity, around asilimia 47. Kwa hiyo ukipanga timu zilizofanya vizuri ugenini, timu za nusu fainali ligi ya mabingwa, nusu fainali kombe la shirikisho, ukizichanganya pale unaona ni wababe.
47, yes. Kombe la shirikisho.
Namba moja ni Yanga, performance asilimia 72. Namba mbili Mamelodi ya Afrika Kusini, performance asilimia 60. Namba tatu Esperance de Tunis na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambazo performance ni asilimia 47.
Ndio.
Halafu Ahli ambao ni mabingwa ligi ya mabingwa, lakini ugenini ulimi nje, performance ni asilimia 44 kwa sababu ya kupata pointi 8 kati ya pointi 18.
Okay.
Kwa hiyo hapa ile Yanga sasa hivi inatisha kubwa, kila timu inayogopa.
Yanga imekuwa kuogopeka Afrika.
Sababu moja, mechi za nyumbani pia Yanga. Hapa tusimalize bando za watazamaji wako. Maelezo yote niliyoyatoa kuhusiana na mechi za ugenini, Yanga nyumbani walifanya hivyo hivyo katika mechi sita, walishinda mechi 4, wamefungwa moja, sare moja. Hii waliofungwa ni ile ya fainali, waliofungwa ni USM Alger 2-1.
Ndio.
Suluhu waliitoa dhidi ya Rivers United 2-2 baada ya kushinda ugenini 2-2. Kwa performance nyumbani pia asilimia 72.222, around asilimia 72. Kwa hiyo anavyosema Yanga sasa hivi kali sijui nini, pamoja na masuala ya kisaikolojia ni mind games, lakini ni kweli Yanga wako kwenye kiwango bora, kwa sababu Afrika kushinda ugenini ni shughuli sawa, lakini Yanga wanaonyesha kwamba wao ugenini na nyumbani sawa.
Ndio.
Nyumbani anakupiga, ugenini anakupiga, kwa sababu unaona matokeo waliyofanya katika mechi sita za ugenini walioyapata kwa asilimia ni sawa sawa tu na walivyofanya nyumbani.
Ndio. Nyumbani, ndio.
Na ushahidi juu ya kwamba mechi za ugenini ni ngumu, ambazo kwa Yanga kwa msimu uliomalizika umeonyesha kwao ni kawaida tu kama nyumbani.
Yes, ndio.
Msimu wa nyuma yake bingwa ambaye alikuwa ni Wydad Casablanca, lakini fainali alicheza na Al Ahly, timu iliyoongoza kwa matokeo bora ya ugenini msimu kabla msimu uliomalizika ilikuwa ni Wydad Casablanca.
Ndio. Kabla msimu unaoisha, yes. Ndio.
Ugenini performance yake unajua ilikuwa ngapi? Asilimia 61.
Okay, ndio.
Upo hasa asilimia 61. Kumbuka Yanga ugenini asilimia 72.
72.
Wydad msimu kabla msimu uliomalizika mechi za ugenini performance asilimia 61.
Ndio. 61
Wa pili walikuwa nani? Kulikuwa na Al Ahly wenyewe nao performance yao wao walipata pointi 8 pia katika msimu kabla msimu umemalizika.
ya msimu. Okay.
Mechi za ugenini 8 katika 18 unakuta performance ni asilimia kama ya msimu uliomalizika ambao ni asilimia 44.
Ndio.
Ushahidi mwingine, msimu kabla msimu uliomalizika, RS Berkane mabingwa kombe la shirikisho, wakati huo akiongozwa na Florent Ibenge, mechi za ugenini mpaka wanafikia kutoa ubingwa hawajashinda mechi hata hii, walipata sare tatu tu, kwa walipata pointi 3 kati ya 18 ambao ukicompute ukikokotoa ni 3 katika 18 zidisha mara 100 utapata around asilimia 17 performance bingwa mechi za ugenini.
Yes. Yes. Moja. Asilimia 17.
Sasa Yanga yeye anatafuna tu mechi za ugenini, lakini kingine kinachofanya aone hii ni timu Kubwa kali, pamoja na kwamba kama ni mind games, ukweli uko hivi.
Okay, ndio. Kubwa, ndio.
Hapa tunapozungumza Bwana Sisco, kuna ligi bora kwa mujibu wa CAF ziko 27.
Ndio.
Yaani zile ambazo ligi zake klabu walao zimepata pointi, yani zimeingia hatua ya makundi ama ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho.
Hatua ya makundi, ndio. Kombe la shirikisho, yes.
Katika mashirikisho wanachama 54 barani Afrika ni mataifa 27 tu, yani mataifa tuseme 27 tu ndio ambayo yameingia katika orodha hii.
Ndio.
Au tuseme nafasi ziko 27, maana tukihesabu mataifa yako 29, sorry.
Ndio.
Ila nafasi unazipata 27 kama ifuatavyo.
Okay.
Ligi namba 1 ni Morocco, namba 2 Misri, namba 3 Algeria.
Ndio.
Nataja haraka haraka tusimalize bando za watazamaji wako.
Sawa sawa.
Narudia, ya kwanza Morocco, ya pili Misri, ya tatu Algeria, ya nne Afrika Kusini, ya tano Tunisia, ya sita Tanzania, ya saba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ya nane Angola, ya tisa Sudan, ya 10 Guinea, ya 11 Libya, ya 12 Nigeria, 13 Ivory Coast, 14 Kameruni, 15 Zambia, 16 Congo Brazzaville, 17 Senegal, 18 Mali, 19 Togo, 20 Uganda, 21 Botswana, 22 Zimbabwe.
Ndio. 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 Okay. Ndio. Ndio.
23 ziko nne ambazo ni Kenya, ligi kuu ya Kenya, Eswatini, Burkina Faso na Niger.
Ndio.
Hizi 24.
Okay. Ndio.
Baada hapo tunaenda 27. Hakuna 24, 25, 26.
26 mpaka 27, ndio.
Kutoka 23 tunaenda 27 kwa sababu hapa nimekutajia 4.
Timu nne, ndio.
Kwa mujibu wa CAF manake hapa hamna ya 23, 24, 25, 26.
Na 26, ndio.
Tunaenda 27 ambazo ni ligi kuu ya Mali, amini ligi kuu ya Mauritania na ligi kuu ya Benin na ligi kuu ya Ghana.
Okay.
Hizi zote kwenye ligi zao, timu zake kwenye ligi zao, matokeo ya nyumbani msimu uliopita kwenye ligi kuu zao, namba 1 Afrika nzima kwa ligi hizi nilizozitaja bora ambazo zipo kwa mujibu wa CAF ni Yanga.
Ndio. Wananchi, ndio.
Yes. Yanga kwenye ligi yake wao wako na nani unajua? Wako na watani wao wa jadi Simba.
Ndio.
Ndio wenye matokeo bora ya nyumbani kwenye ligi zao. Kwa sababu gani? Yanga msimu uliopita katika mechi za nyumbani unajua ni 15.
Ndio.
Katika mechi 15 maana yake unatakiwa upate pointi ngapi? Ukishinda zote unapata pointi 45. Sawa? Yanga wamepata pointi 41 kati ya 45.
Ndio.
Ambayo ni performance ya asilimia 91.111, around asilimia 91 nyumbani kwenye ligi kuu.
91, okay. Ndio.
Simba nao walipata matokeo kama haya. Kwa hiyo wao na watani zao wa jadi ndio namba 1 Afrika nzima kwenye ligi zao.
Kwenye ligi zao, yani kila ligi, yes.
Hapa msisitizo. Kila ligi timu gani yenye iliyopata matokeo bora zaidi nyumbani?
Ndio.
Yanga na Simba ndio namba 1. Sasa kwa sababu tunazungumzia Yanga na El Merreikh, Yanga ndio namba 1.
Ndio.
Namba 2 walikuwa nani unajua? Walikuwa ni Pyramids ya Misri. Wao mechi kule wanacheza 17 za nyumbani kwa sababu ligi yao ina timu 18, mechi 34, 17 nyumbani.
Okay. Ndio.
Kwenye mechi 17 maana yake ukishinda zote unapata pointi ngapi? 51.
51, yes.
Wao wamepata pointi 45 kati ya 51 ambayo ni performance ya asilimia 88.2. Ndio ya pili Afrika hii.
Ndio.
Ya tatu ni Sagrada ya wapi? Ya Angola na Etoile du Sahel ya Tunisia.
Ndio. Okay.
Tunisia wana utaratibu wao ligi yao. Unaanza kucheza ya pamoja ile main wanaita, inakuwa makundi mawili A na B, timu 8 8.
Ndio.
Halafu kuna ya mwisho ya kupata bingwa ambao ni timu 8 8. Lakini mechi zote ukizihesabu za nyumbani na unazikuta kwa ujumla ni kwamba wao wanacheza mechi 14. Sawa?
Ndio.
Katika mechi 14 sasa, maana yake ukipata pointi zote zinakuwa pointi ngapi?
42.
42. Sasa katika pointi 42 wao walizopata hazifiki 42.
Ndio. Okay.
Ni 36 hivi. Sasa ukizipiga mahesabu pointi walizozipata, maana yake ni performance yao ni asilimia 85.7.
Okay.
Yaani Sagrada ya Angola na Etoile du Sahel ya wapi?
Ndio.
Ya Tunisia. Kwa hiyo anaposema Yanga timu kubwa, Yanga hivi karibuni ipo kwenye kiwango, kama anatania basi ajue anachosema ni cha kweli, hata kama anatumia kisaikolojia.
Timu kubwa. Ndio.
Yanga msimu uliopita kombe la shirikisho, mfungaji bora katoka Yanga, Fiston Kalala Mayele, kafunga mabao mangapi? 7, assist 3.
Ndio.
Msimu uliomalizika kombe la shirikisho barani Afrika, mchezaji aliyepiga mashuti mengi kwa wapinzani katoka Yanga, Fiston Kalala Mayele, alipiga mashuti 44.
Ndio.
Sawa, 23 amelenga lango akafunga mabao anayotaja. Msimu uliopita mchezaji gani alidribble, alikokota mpira kwa mafanikio kuliko wachezaji wote? Katoka Yanga, Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Alidribble mpira mara 27. Alioshika nafasi ya pili alikuwa Peodoh Pacome Zouzoua akiwa ASEC Mimosas.
Zouzoua. Ndio.
Alikokota mpira kwa mafanikio mara 25.
Ndio.
Yanga hii inaenda kucheza na Merreikh, yupo Peodo Pacome Zouzoua. Kipa gani aliongoza kupiga pasi kwa makipa wote kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa msimu uliomalizika kwa michuano ya CAF?
Ndio.
Anatoka Yanga, Djigui Diarra. Yes, alipiga pasi 303, pasi 118 kazipigwa kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja kwa wapinzani kule. Anatoka Yanga. Kwa hiyo katika mazingira kama haya unajikuta anachokisema kwamba Yanga hivi karibuni wako vizuri, basi pengine tunaweza kusema kwamba yuko sahihi, pamoja na zile sababu za awali nilizosema za kisaikolojia.
Ndio.
Kwa nini ameyasema haya? Nadhani nimeeleza vya kutosha. Mind game, sawa?
Ndio.
Lakini ili kuwachota Yanga kiakili, lakini pili alichokisema hajakosea, ni kweli Yanga wako vizuri na wachezaji wao moja mmoja wako vizuri zaidi kulinganisha na El Merreikh ambao wachezaji wao kikosi cha kwanza karibu watano wanaoanza kikosini, labda abadilishe, wana miaka 30 kwenda juu. Goalkeeper Mohamed Mustafa ana miaka 27, namba 2 Rami Katikila ana miaka 31, namba 3 Ahmed Yusuf ana miaka 23, ndo mdogo.
Ndio.
Katikati pale kuna mtu anaitwa Mustafa Abdallah Abdel Qaddar Kashum, yeye Karshum, yeye ana miaka 30.
Ndio.
Unakuta pale kuna Hamza Daud ana miaka 25, asipopangwa yeye anapangwa Bakhit Khamis aliyepangwa katika mechi iliyopita kule Rwanda.
Ndio.
Yeye ana miaka 29. Salanima ana miaka 31. Viungo wanne pale. Brian Angulo yule kutoka Colombia ana miaka 30.
Yes.
Kuna mwingine anaitwa Ahmed Hemed Mahmud ana miaka 30. Mohamed El Rashid, viungo wanne, maana anapanga 5 4 1.
Ndio.
Mohamed El Rashid yeye ana miaka 26. Wagdi Abdi Allah yeye ana miaka 27. Upo. Lakini mbele sasa unamkuta Ramadhani Ajab yeye ana miaka 33.
Ndio.
Unaona hapo wenye miaka 30 ama zaidi wako watano wanakutana na Yanga inaopiga pasi sana, inaokwenda kwa kasi sana.
Ndio.
Kombe la shirikisho mechi zote walizocheza 12 walipiga pasi 5668, wastani wa pasi 472 kila mechi. Hawa El Merreikh katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika walipiga pasi 2144, wastani wa pasi 357. Kwa hiyo kila kipimo ukipima hivi kwa msimu uliomalizika, Yanga kweli kwa mujibu wa Osama Nabi wako juu, na kwa sababu anaongoza 2-0 za ugenini, kuna uwezekano wakafanya kile ambacho Tanzania wanakisubiri, kwa maana kwamba kufuzu kwa hatua inayofuata.
Ndio.
Kwa kufanyaje? Kwa kushinda au suluhu au sare yoyote. Suluhu ni bila bila, sare ni yoyote, au wakafungwa kwa tofauti ya mabao isiyozidi moja kama nilivyotoka kueleza Bwana Sisco.
Sare. Ndio.
Hicho ndo naweza kueleza kuhusiana na kauli ya mwalimu Osama Nabi Mohamed Mahmud El Marghawi kuhusiana na madai kwamba Yanga ni timu kubwa, kila timu Afrika wanaiogopa.
Ndio.
Kaongeza chumvi, lakini mengine yana ukweli.
Na mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukrani jazila. Kweli.
Asante. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data. Hakika umepata kusikia data nyingi za kutosha kweli kweli, na tunaposema bwana Data Sports no bla bla, tunamaanisha maana shughuli yetu haikuwahi kuwa ndogo. Tunapigwa chuma, nashushwa chini chuma, nagongwa tena chuma, mtazamaji unaburudika kweli kweli, bado lako linakwenda huku mwenyewe unasema yes, hii ni Data Sports no bla bla. Mwalimu Osama Nabi kama alikuwa anazungumza akiwa yuko serious, basi kweli atakuwa anamaanisha, lakini kama anazungumza ikiwa kama mind game kuelekea kwenye mchezo huo, akumbuke pia Yanga ni wakubwa kweli, kwa mujibu wa data ambazo pia zimetoka kuzungumzwa hapa na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco J wala hujakosea. Endelea kuwa nasi hapa hapa Data Sports no bla bla. Nyuma ya kamera Eden. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.